Alafu sisi pia hata tukiwa kazini tunazembea sana. Tutakuwa wafanyakazi bora zile siku za mwanzoni mwanzoni zile.
Mimi sinaona masheli yanafunguliwa, sheli baba ikifunguliwa mpya.
Ukienda kuhudumiwa we
Yaani wewe una hata nia kuja huko kule mtu anakuita.
tena kama ni ina pampu nne wote wanakuita.
Sheli, watu
Sasa subiri wape mwezi, utaanza kuona shughuli mpaka unaanza kuona kuja kuna mafuta au hamna.
baba pita. Na twa sheli mwanangu.
Mwingine kabisa yuko busy na simu, wakati pale umeandika kabisa usitumie simu, yeye yuko busy na simu.
Sheli. Kaka njoo huku. We.
Au unaweza ukafika ukapaki mpaka pale, nenda kwa yule pale, na Yesu kama kuna kazi anafanya.
Sasa sielewagi shida sijui nini.
Ndio hivyo sasa, mazoea
Au ndo kazi mwanzo. Ndugu yangu ile la sheli sikufichi, la sheli waga linaniumiza sana.
mazoea.
Sheli ikiwa mpya. Wewe mwanangu anasema hawa si ndio wafanya kazi hao.
Na hata kama iko mbali utakuwa unatoka
Mimi kuna siku nilinunua mafuta na mafuta ninayo. Yaani nilivyopenda tu walivyonishangilia nikaona da sasa hapa si ndo mteja mfalme baba zile sheli sasa hivi nikienda. Siku ile nimeenda nikawaangalia. Yaani mtu hana time na mimi yani. Nenda kwa yule, wewe umekuja kufanyaje hapa? Sema tu kuna muda tunaamua zile riziki.
Ya, ni kweli.
Huwezi sana ukamind ukasasa uende kwa meneja lakini wajirekebishe.
Na alafu pia unajua kwa sababu we pale ndo umeenda una shida sana. Ushanifahamu, kwa sababu unakuta umefika pale una mafuta ambayo kwanza umefika hapo ni bahati. Kwa uwezi nayo kuleta nyodo eti mimi naenda sheli nyingine. Alafu kutoka hapo mpaka sheli nyingine kilomita 5. Wakati hapo wenyewe umefika kwa bahati.
Sheli zote zilizofunguliwa mpya. Alafu wote wanafanana. Hizo tabia yani zile zile.
Tabia ni zile zile. Ni kama wanaambukizana.
Sio yani sio sheli ikiwa mpya.
Na hata ukifika sheli ikiwa tayari imeshaanza kufanya kazi, ukifika mtu ana tabia ujue yeye mgeni. Na yeye akishapazoea, akishazoea mazingira, basi yani unaweza kufika pale unatamani ujihudumie.
Ndo kaanza kazi. Akishazoea mazingira.
Kuna siku nilikuwa nimebeba abiria na wapeleka, walikuwa wanaenda Makulu. Tumefika pale sheli yule, siwezi kuitaja.
Sihitaji. Usio kahitaji hata ukaenda kufukuzwa kazi.
Siwezi kuitaja. Nimefika pale mpaka wale abiria nao wabeba wanauliza, kwani hapa vipi?
Maana kipindi kinaangaliwa na watu wengi mzee.
Maana yule dada alikuwa anamhudumia mtu mwingine, yuko na gari, lakini yule mwenye gari haweki mafuta, wanapiga tu story. Basi brother akasema labda inawezekana ndio boss anapiga mahesabu. Hata kama anapiga mahesabu si muda wa kazi, hawezi kupiga mahesabu hapa. Tumekaa pale muda ndo anakuja kutuhudumia. Na anakuja kutuhudumia, amba mimi nendeni kule. Kwani ule muda si tuliofika, angetuambia bana mimi hapa sitoi huduma, nenda pampu ile pale. Si tungehama hiyo pampu.
Unaama. Na si tunategemeana. Mimi nakuletea hela, wewe umpe bosi, bosi akupe wewe. Unielewa?
Kwa sababu mwisho wa siku sisi tukishajua hapo pana shida hatuji. Yaani tunakutoa kwenye ule mzunguko kusema mimi nikishoa mafuta nitaenda sheli ile. Labda itokee kwamba siwezi kufika kule mbele mpaka nipite hapo.
Mi kuna sheli moja mpaka leo mimi siwezi kwenda hiyo sheli. Kwa sababu ya wahudumu wao. Hivyo hivyo unavyoongea. Mhudumu yule bwana mimi alinidharau. Mimi nimeenda pale na chombo mzee. Yani kaja pale kaniuliza vizuri, lita, nikamwambia bwana fresh lita hii ni ya hela hii hapa. Nakuja.
Kimoja.
Baba, si alienda wapi mzee? Nikasema ila sema ndio hivyo. Kuna muda tu kwa sababu hela yako, sheli zipo nyingi, kwa nini ugombane na mtu?
Mbona ugombane?
Umeona? Nikasema huyu kanichukuliaje? Anajua mimi naenda wapi? Si umenielewa?
Na unajua sheli ni sehemu ambayo unafika una dharura. Unajua sheli inafanana tu kama vile kituo cha polisi ilivyo, inafanana na hospitali.
Wewe waache, unajua watatukumbuka na watatukumbuka.
Yaani huendi pale kupoteza muda. Umeona bwana?
Haya mambo ya umeme umeme yanaanza sasa, su magari ya umeme su nini?
Watatukosa.
Ngoja. Ila tunataka wajirekebishe.
Watajirekebisha watakapo
Tunachotaka sisi wajirekebishe kwa sababu kama nilivyokuambia bizi, sisi tunategemeana. Mimi nakuletea hela, hela inaenda kwa bosi, bosi anakupa wewe.
bosi anakupa wewe. Na wewe tena baadaye lazima utapeleka kwenye mzunguko mwingine.
Naye una Kwa hiyo bwana, watu wa masheli, kuna kasheli fulani kanafunguliwa funguliwa, kuna kona moja hivi. Ngoja ile sheli ifunguliwe, nitakwambia tukitoka kwenye kipindi nitakwambia hiyo sheli au vipi hiyo sehemu ilipo. Na siku mbili hizo wanafungua, kuna kanjia fulani kama anaenda kwa mheshimiwa fulani hivi. Tunawajua pale kwenye kona fulani.
Ngoja na napita sana nahisi kweli ndani ya hizi siku mbili.
Sasa ile sheli ile ngoja ifunguliwe afu bizi nakwambia twende.
Na imekaa patamu sana.
Baba. Yaani kama ndo unaenda na pikipiki wanatamani hata wakunyanyue sio.
Kwanza ukiwa tu mbali unaweza kusema sasa sheli si ndio hii?
Pale baba tutaenda tutawachukua pale.
Hata kwa kisiri, watu tutawachukua pale alafu tutakuja tena kuwachukua tena.
Mwanzoni mwanzoni. Baada ya muda fulani.
Pale tena tutawachukua alafu tutakuja watu tunaambia si mnaona hapa.
Na mimi kwa sababu napita sana ile njia. Yaani nitakuwa nalazimika kwenda pale kuweka nani. Nitakuwa naweka kwa sababu hizi vyombo vyetu siku hizi vimerahisishwa.
Sawa.
Vina stendi nzuri za kamera, za simu. Kwa hiyo hata ukiweka pale mtu anaweza kujua labda una Bolt maybe au unafuatilia vitu vyako vipindi kama hivi.
Ile sheli bwana lazima tukawachukue.
Ehe.
Alafu tutawaonyesha watu walivyoanza, alafu wakibadilika tutawaonyesha.
Mwanzo blaza unashangiliwa, unajiona mimi si ndo mimi sasa, nani tena kama mimi?
Hawa watu bwana.
Yaani kuna sheli chache sana ambazo zina maintain hiyo tabia. Chache. Yaani chache.
Kwa mimi baba kwa
Kwa sababu kuna sheli nyingine ukiachana na hii ya kuitwa, kuna tabia ya kuiba mafuta. Yaani unaenda kwenye sheli unaweka mafuta lita 5 let's say. Wewe unajua lita 5 wewe inatoka wapi mpaka wapi. Lakini kuna sheli nyingine ukienda lita 5 ile ile haifiki pale ambapo unatengeneza simu.
lakini sasa hivi naona kama mambo yamepungua kwa sababu ya risiti.
Yapo.
Yapo.
Yapo. Yaani ile risiti haipunguzi wao kuiba mafuta kwa sababu wana techniques nyingi. Ushaona, kwa sababu kuna nyingine unaingia ni upepo. Kwa ile risiti itasoma, lakini kilichoingia sio kilichoandikwa pale kwenye risiti. Maana kuna sheli moja hapa katikati siwezi kuitaja.
Se kweli kuna
Of course tulikuwa tunaiaminia wengi. Yaani tunaamini kwamba pale hakuna magumashi. Lakini juzi kati dogo kaniachia chombo chake na baba blaza usipite sehemu fulani. Kama unaweka mafuta nenda sehemu fulani. Mimi ndo kuuliza vipi? Ah, pale wameshaanza michezo yao.
Sasa ile hela anachukua nani?
Pale hela ile wanapiga wao wenyewe ambao wale wanaohudumu kwenye sheli.
Yana wanapigaje kwa sababu sinaandika?
Ndio. Abduli, wale iko hivi.
Na mimi pasi
Mimi ninajua nimesave lita ngapi. Ushanifahamu? Kwa ile naweza nikaitoa, uwe kama bosi upate hasara yako. Kama ni lita 100, kwenye lita 100 zako hazipungui. Lakini mimi kwenye lita 100 kuna lita 5 nimezipiga.
Hapo sana kuelewa.
Ehe, kwa hiyo hawa si mabosi. Mabosi labda watakuwa na mambo yao, lakini mara nyingi wanakosa sasa wale ambao wameachwa.
Lakini kila mtu anakula kazini kwake.
Na mimi kuna baadhi ya sheri nilikuwa kwenye daladala, ukifika pale kuna baadhi ya madereva wananunua hayo mafuta ya magendo. Ushaona. Kwa hiyo kwa sababu hawayauzi kwa bei ile ya lita. Unafahamu?
Se.
Ya, kwa hiyo ni kamchezo fulani.
Mimi kalini si ndio iko kwa walinifanyia hivyo, niliweka hizo lita unazosema na mimi alafu sikufika ile sehemu, alafu nikaji vipi?
Na mimi na clip,
Au chombo yangu inakula mafuta?
kuna clip moja wanaonyesha jinsi ambavyo yani ndio maana kuna baadhi ya sheli hawaruhusu waweke mafuta kwenye madumu. Si kwamba wamekatazwa, kwa sababu wanajua ukiweka kwenye madumu huwezi kuzipata lita 5. Kwa sababu dumu si linaonyesha.
Aha.
Wanakuwa wakali kabisa, si kwamba wanakasirika kwani
Na wakiamua kukuwekea wanakuwekea 5 kamili.
watalazimika, lakini mara nyingi hawaweki kwa sababu wanajua zile pampu wamezichezea.
Sawa sawa.
Kwa unajua ukishaweka kwenye tenki moja kwa moja wewe huoni.
Basi tunaomba wanaohusika, mamlaka ya serikali wanahusika na watembelee tembelee kidogo kwa stua stua.
Na itachukua muda, lakini kwa sababu mamlaka zenyewe huwa hazipiti. Ushaona, wakishapewa vibali, wakishapewa nini hawapiti kuzunguka kuangalia zile wanapita, lakini sio mara kwa mara kuangalia kama kweli.
Mara kwa mara kupita wanapita, ila sio mara kwa mara.
Unajua hizi zipo kama sheli, pampu zile zipo kama